Yo, what's up? Kila mtu anafahamu kabisa kwamba siku ya leo ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2020 tumeweza kumpoteza mtu muhimu hapa Tanzania, na si mwingine ni Bi Getruda Mpangalile Rwakatare ambaye amefariki usiku wa kuamkia tarehe 20 ambapo ni April mwaka 2020. E bana, in case you don't know ni kwamba Getruda Mpangalile Rwakatare alizaliwa siku ya tarehe 31 Disemba mwaka 1950 na alikuwa mbunge wa viti maalum toka mwaka 2007 pale ambapo aliweza kuteuliwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Vivyo hivyo, Getruda Rwakatare alikuwa ni askofu wa kanisa la Assemblies of God au Mlima wa Moto Mikocheni B. Lakini vivyo hivyo kwa mtu ambaye anafuatilia historia vizuri, takiwa afuatilie ajue kwamba mwaka 1987 kipindi ambacho Tanzania ilikuwa kwenye ujamaa, Bi Getruda Rwakatare aliungana na wenzake na kuweza kuanzisha St Mary's School Group ambayo iliweza kuanzisha shule tofauti tofauti za msingi, nursery, sekondari, high school pamoja na vyuo vya ualimu, na mpaka sasa hivi bado zinaendelea kufanya vizuri shule za St Mary's. Lakini vivyo hivyo, kama unafuatilia historia vizuri utakumbuka kwamba mwaka 1995 Getruda Rwakatare akiwa Mikocheni B alianzisha kanisa lake la Mlima wa Moto. Vivyo hivyo alikuwa ni msomi ambaye ana hold PhD ya Community Development and Christian Education, ambapo alikuwa anadili na masuala ya maendeleo ya jamii na elimu ya kidini ya Kikristo, ambayo PhD hiyo aliipata kutoka katika chuo ambacho kinafahamika kama Moody Bible Institute kilichopo kule Chicago. Sasa tumeweza kumpoteza mtu muhimu kabisa siku ya leo, lakini kikubwa ni pale ambapo tumeamua kupita katika kurasa tofauti tofauti za mastaa kuona ni jinsi gani ambavyo wanaongelea msiba wa mama yetu Getrude Rwakatare. Tumejaribu kupita katika kurasa za wasanii tofauti tofauti ambao walikuwa wana tabia ya kuwaposti wenzao kipindi pale ambapo wanakuwa wamekutwa na umauti. Nataka nikusogeze na kile ambacho tumeweza kukutana nacho, lakini vivyo hivyo tusisahau kwamba mama Getrude Rwakatare ni mtu ambaye alijitolea sana katika misaada tofauti tofauti, kwa sababu mwaka 2006 Getrude Rwakatare alianzisha kituo cha watoto yatima ambacho kilikuwa kikiwasaidia watoto yatima na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kabisa, ambacho kilikuwa kinafahamika kama Bright Future Orphanage Center, ambacho kilihudumia yatima na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu karibia watoto 700, ambapo kilikuwa kikipokea misaada kutoka katika waumini wa kanisa lake ambalo linafahamika kama Mlima wa Moto, lakini vile vile lilikuwa likipokea misaada kutoka katika mashirika ya nje. Tumepita kwa wasanii, hatujakuta watu wengi wakiwa wamempost wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, hawajafanya hivyo, lakini si kosa kutomposti mtu. Usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha. Boom.